Sehemu ya 12.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Sudi alikuwa amemdanganya Asia kuwa anaelekea nyumbani kwao Tanga, lakini katika wakati huo alikuwa anaelekea nyumbani kwa mke wa Rama. Na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa Sudi alikuwa amerudi nyumbani na alimkuta Asia akiwa amekasirika sana. Asia akawa akimfukuza pale nyumbani Sudi. Tuendelee. Sudi haraka kawaza ni hasira tu hizi, akamsogelea Asia ili kuongea naye, lakini Asia akamwambia Sudi, naomba usijaribu hata kunisogelea. Sudi akasimama ni kama ambaye alikuwa akitafakari jambo kwa muda kidogo, kisha akaongea, sasa Asia mama, nisikilize basi mke wangu, niulize hata mama anaendeleaje tu, na mimi ikiwa nimerudi salama, punguza jazba mke wangu. Akaongea Sudi huku akimsogelea Asia na kisha akamshika Asia begani. Asia wakati huu ambaye akawa ametulia kidogo, kwa sauti ya chini lakini iliyokuwa na kaukali kidogo, akamwambia Sudi, sasa wewe kwa nini ulikuwa hutaki kuwasiliana na mimi au kwenda nyumbani? Wewe ulinidanganya mimi kuwa unaenda nyumbani na ukawa kwa mwanamke mwingine, ndio maana ulikuwa unanikatia hata simu. Hapa Sudi akaongea kwa sauti ya chini, nisamee mke wangu, naomba nipe nafasi kwanza kunisikiliza, nilipatwa na matatizo kidogo mwenzako. Huko nilikokuwa nyumbani, kwanza nilikuta mama hali yake ikiwa inaendelea vizuri, lakini shida katika wakati ambao nilikuwa nimefika nyumbani. Mara baada ya muda kidogo, kaka yangu mkubwa ambaye anaishi kule kule nyumbani akaniazima simu yangu ili aweze kupiga picha. Sasa akawa ameondoka nayo na sijui alienda baa huko kunywa, alafu alivyokuwa mpumbavu sasa akawa amesahau huko huko. Amechelewa kurudi pale nyumbani. Namuuliza kuhusu simu ule usiku aliporudi, hata hatuelewani kabisa, alikuwa amelewa sana. Sasa ikabidi nimuulize asubuhi ya leo kuwa uliniwekea wapi simu yangu. Ajabu ni kwamba hata yeye akawa hakumbuki, alafu mimi nilipanga kuwahi kuondoka ili niwahi kufika hapa. Ikabidi tuende kufuatilia hii simu huko baa. Ikawa bahati sana nikawa nimeipata kwa mhudumu mmoja, lakini kwa kuchelewa sana. Muda ule na kupigia simu ndio nilikuwa nimetoka kuipata. Nikataka kukuambia kuwa uongee na mamkwe wako, lakini ndio ukaona kata tena. Basi ndio nikawa nimeondoka kurudi huku. Yaani unapokata mimi ulinitia wasiwasi sana, nikawa nashindwa hata kukupigia tena. Nikajua kuwa mke wangu umekasirika, nikasema bora nikaongea na mke wangu huko huko nyumbani. Wakati huu Sudi alikuwa akiongea huku Asia akiwa anaonyesha kabisa kuwa alikuwa angalau ni kama maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Sudi, licha kuwa ilikuwa ni stori ya kutunga, lakini ilikuwa imemwingia barabara. Mara baada ya muda kidogo, Sudi akasogea karibu ya Asia kabisa na kukaa pembeni yake, na kisha akamwambia, naomba unisamee mke wangu, sikupenda kukuumiza. Hapa Asia akawa amekamatika, akaongea naye kwa sauti ya upole, sasa mimi nilivyoona kimya alafu unakata hata simu zangu, nikaumia sana, nikahisi labda una mwanamke mwingine huko nyumbani kwenu. Sudi akajibu, hapana, nisamee mke wangu. Asia akamwambia Sudi, naomba niambie ukweli, huna mwanamke mwingine huko? Sudi akaonyesha tabasamu kidogo na kujibu, amna bwana, upo wewe tu malkia wangu. Hatimaye Sudi akawa amelimaliza hili.
Basi wakati huu Asia akaamka na kutoka kwenda kumwandalia maji ya kuoga Sudi. Na ikawa bahati sana upande wa Sudi, katika wakati ambao Asia alikuwa ametoka, ndio simu yake pia ikawa ikiita, na aliyekuwa akipiga ni Angel mke wa Rama. Sudi akachungulia nje na kuipokea. Alipoipokea tu akaongea, wewe mwanamke, naomba usiniletee matatizo mimi, tafadhali. Unanipigia simu usiku huu unataka nini? Akaongea kwa ukali Sudi, lakini upande wa pili Angel akadakia, huwezi amini Sudi, nimeisha kumisi, ndio maana nimekupigia simu. Chukua hata Uber uje basi, hata saizi nitalipa mimi. Kusikia maneno haya Sudi akatamka, we pumbavu nini? Alitamka maneno haya Sudi kisha akakata simu. Na ndio wakati ambao Asia alikuwa akiingia pia ndani. Asia akamuuliza Sudi, unaongea na nani saizi, alafu mbona unatukana? Sudi akamjibu kuwa ni kaka yangu huyu, nasikia tena amesha kunywa mapombe yake huko, amelewa tena, alafu anafanya mambo ya ajabu huko nyumbani. Akaongea huku akinyenyuka kuelekea bafuni. Sudi hakutaka kupata maswali mengi sana, lakini Asia akamwambia, sasa mbona kama hujatoa hata nguo, unaenda kuoga na nguo leo? Hapa Sudi akapata kigugumizi kidogo. Hakutaka kutoa nguo wakati ule, ni kwa hofu kuwa Asia anaweza kuiona ile sehemu ambayo alikuwa ameng'atwa na mke wa Rama wakiwa wanafanya mapenzi. Huyu kaka amenichanganya sana, hebu ngoja tu niwahi. Akajaribu kuongea Sudi akitengeneza maelezo ambayo yalikuwa hayana hata mashiko. Akatoka na kuelekea bafuni, lakini bila kujua kuwa lile tukio tayari lilikuwa limeanza kumpa mashaka Asia, kwani haikuwa kawaida yake kabisa Sudi. Mara nyingi alipokuwa anatoka kuelekea bafuni alikuwa amejifunga taulo tu, lakini ilikuwa ni tofauti ndani ya usiku huu. Alipofika bafuni, Sudi akawa kioga huku akiwa na mawazo sana kuwa inawezekanaje kumfanya Asia asione zile alama za meno shingoni au asizitilie mashaka kuwa alikuwa amelala na mwanamke mwingine. Mara baada ya kujiuliza kwa muda mrefu kidogo, ndipo akapata wazo Sudi, japo lilihitaji moyo ujasiri mno. Sudi akavaa suruali yake na kutoka nje, akaotoka na kuokota kichupa kidogo na kisha akarudi nacho bafuni ambako akatoa nguo zake na kuanza tena kujikwangua katika shingo yake. Alikuwa akijikwangua ili kutoa zile alama za meno, kuzivuruga kabisa. Akajitengenezea michubuko mingi zaidi licha kupata maumivu makali sana. Lakini alikuwa hataki kabisa kugombana na Asia, mwanamke ambaye amekuja katika maisha yake na kubadili maisha yake kwa muda mfupi sana. Alipomaliza Sudi akatulia kwa muda kidogo bafuni ili kuhakikisha kuwa damu iliyokuwa ikivuja katika maeneo ambayo alikuwa ameichubua yakauke kwanza, ili asije kuonekana kuwa lilikuwa ni jeraha jipya kabisa. Alipokwisha kujiridhisha kuwa alikuwa sawa, akarudi ndani tena. Na aliporudi ndani akapokelewa na swali kutoka kwa Asia. Mbona leo umeoga muda mrefu hivyo? Nilitaka mpaka nikufuate. Aliongea huku akitabasamu Asia. Sudi naye akacheka kidogo na kumtania. Hayo mambo yenu Wasukuma kuoga dakika 10 alafu malapo unaosha kwa dakika 30. Wakacheka wote. Ulipofika muda wa kulala wakiwa wamejilaza kitandani. Asia wakati huu bado alikuwa hajaliona lile jeraha ambalo lilikuwepo kwenye shingo ya Sudi. Akaanza uchokozi Asia. Akaanza kwa kuingiza mkono wake kwenye boksa ya Sudi, lakini Sudi akamgeukia na kumwambia, leo sipo sawa mke wangu, naomba iwe kesho basi, sawa? Hapa Asia akaonyesha kushtuka kidogo na kumuuliza Sudi, kuna nini Sudi?
Sudi akamwambia, nimechoka sana, alafu nilisahau tu kukuambia. Asubuhi wakati nawahi basi tulipata ajali ya bodaboda. Sema bahati nzuri ni kwamba sijaumia sana. Asia ambaye alikuwa amelala akakaa na kumsogelea Sudi zaidi. Akamsogelea ni kama taarifa ambazo alikuwa amezipokea kutoka kwa Sudi zilikuwa zimemshtua kidogo, na Sudi naye hakutaka mambo yawe mengi sana. Akageuza shingo yake na kumwonyesha Asia, nilianguka, sema kuna jiwe lilikuja kunikwangua hapa shingoni. Na ikawa ni bahati sana, yaani ingetokea kwamba dereva angekuwa spidi kidogo, basi nilikuwa nakufa leo mimi pale pale. Hapa Asia akawa mpole na kuonekana kuchanganyikiwa kiasi. Pole mume wangu jamani, mbona sasa hujaniambia toka ulipofika? Tungetafuta hata dawa mapema. Sudi naye akamjibu, nilisahau hata kukuambia, na ukizingatia na jinsi ambavyo nimekukuta ukiwa na hasira, ningetoa wapi ujasiri wa kukueleza haya mke wangu. Maneno haya yakamuumiza sana Asia, akaanza kumwomba msamaha Sudi bila kujua kuwa alikuwa akidanganywa yote haya. Walipokwisha kumaliza hili wakalala fofofo. Ilipotimia majira ya saa 10 kasoro, mara Sudi akaamshwa na Asia. Alipogeuka na kumtazama Asia, Asia alikuwa anavuja jasho balaa, huku akiwa uso wake wote ulikuwa umejaa machozi. Sudi akashtuka na kumtazama Asia, kisha akamuuliza, kuna nini Asia? Asia hakujibu kitu, bado alikuwa akilia tu, huku akiyakunja na kuyashika mashuka kwa nguvu sana, akiyang'ang'ania sana. Hapa Sudi akachanganyikiwa na kuruka kitandani na kwenda kuwasha taa kumtazama Asia. Alikuwa ameloa balaa, ni kama ambaye alikuwa amemwagiwa maji kiasi kwamba alikuwa anashindwa hata kuongea. Hapa Sudi akachanganyikiwa sana. Haraka akaanza kuvaa nguo zake na kumvalisha nguo Asia, kisha akachukua simu yake ili kuita Uber ampeleke hospitali Asia. Lakini bahati ikawa mbaya upande wake, hakuna Uber ambayo ilionekana kuwa karibu ya pale maeneo ya Tegeta. Haraka Sudi akaumiza kichwa, akaamua kumuita dereva bodaboda mmoja ambaye alikuwa akiishi karibu na pale ambapo walikuwa akiishi na Asia. Kisha wakampakia Asia kwenye bodaboda. Safari ya kuelekea hospitali ya Kitengule pale Tegeta Kibaoni ikawa imeanza, huku Sudi akimshikilia wakati huo Asia. Na ilikuwa tayari ni majira ya saa 11 kasoro asubuhi. Lakini wakiwa njiani, kutokana na spidi ambayo walikuwa wakitembelea ili kumwaisha hospitali Asia, ikatokea ajali, wakavaana na bodaboda mwingine ambaye na yeye alikuwa kwenye spidi kali sana na kujikuta wakianguka vibaya pembeni. Lakini ikawa bahati sana kwa upande wa kina Sudi, hakuna ambaye alikuwa ameumia sana zaidi ya jeraha dogo ambalo alikuwa amelipata dereva ambaye alikuwa akiwaendesha kina Sudi, pamoja na jeraha lingine ambalo halikuwa kubwa sana ambalo alikuwa amelipata Asia kichwani. Lakini mtu ambaye alikuwa akiendesha pikipiki nyingine, mara baada ya ajali pikipiki ikamtupa pembeni na kwenda kuanguka kwenye mifereji ya pembeni ya barabara. Na bahati ikawa mbaya sana, alikuwa hajavaa hata helmet maskini. Kichwa kikaenda kutua kwenye zege na kupasuka, akawa amepoteza maisha pale pale. Mwili wa yule dereva mwingine ukachukuliwa huku akina Sudi nao wakisaidiwa kufika pale hospitali ya Kitengule. Walipofika pale hospitali ya Kitengule, mara baada ya huduma ya kwanza, Ikashauriwa kuwa Asia akimbizwe hospitali ya taifa Muhimbili. Akachukuliwa na ambulance na kukimbizwa mpaka Muhimbili. Ilikuwa ni ghafla sana, lakini hali ya Asia ilikuwa ni mbaya mno. Alikuwa amewekewa mipira ya kupumulia. Sudi naye akiwemo kwenye ambulensi iliyokuwa imeshika njia kumwaisha Asia Muhimbili, huku akilia Sudi kuona hali ambayo alikuwa akiipitia Asia. Sudi hakuwa na uwezo wa kuvumilia kabisa, alikuwa akilia sana Sudi. Ndani ya dakika kadhaa Asia akawa ameingizwa ndani ya hospitali ya Muhimbili akiwa hajitambui kabisa. Haraka akawa ameingizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Sudi alikuwa amechanganyikiwa kuliko kawaida, muda wote alikuwa akifanya dua moyoni ili mradi apone tu Asia. Wasiwasi pia ukaanza kumwingia, endapo baya litampata Asia atampeleka wapi? Kwani licha kuwa walikuwa wakiishi pamoja kama mume na mke, lakini hakuna ndugu yoyote wa Asia ambaye yeye alikuwa akimfahamu. Na ubaya zaidi, katika wakati wote ambao alikuwa akiishi na Asia hakuwahi kumsikia hata mara moja Asia akiongea na ndugu yake yoyote yule, si mama yake, si baba yake. Na yeye Sudi hakuwahi kulifuatilia hilo. Katika wakati huu ndiyo pua ilikuwa imekwisha kugusa maji, maji yalikuwa yamekwisha kuvuka shingoni. Akachanganyikiwa na kawa akijutia sana. Akajaribu kuunganisha matukio ambayo yalikuwa yametokea. Picha ya yule dereva bodaboda ambaye amefariki pale barabarani ikawa ikijirudia mara kadhaa kichwani. Akiangalia na hali ya Asia, alikuwa akilia huku akijiuliza kwa nini hasa yanatokea haya. Asia alipoingizwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, akawekewa mipira ya oxygen kwa ajili ya kumsaidia kupumua. Kisha maandalizi ya matibabu yakawa yameanza haraka sana ili kuokoa maisha yake. Huku Sudi alikuwa nje huku akimtazama Asia kupitia vioo vya dirisha, alikuwa akilia sana Sudi. Kiukweli tukio hili lilikuwa limemvuruga sana Sudi, alikuwa haelewi kabisa, alikuwa amechanganyikiwa. Akawaza ni nini hasa kitakuwa kimetokea, kwa sababu ni muda mfupi sana kutoka katika dakika zile ambazo walikuwa wakilala, huku Asia akiwa mzima kabisa wa afya. Lakini masaa baadaye machache ndio yametokea haya ambayo yametokea. Haya yakamvuruga sana Sudi, alikuwa amechanganyikiwa sana. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX. Lakini pia unaweza kutupata kupitia ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jabali_media. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.